A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu na kuwahusia Waislamu wenzangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mimi Muhammad Mkwepu, kwanza namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anisamehe, kisha nawaomba ndugu zangu wote Waislamu wanisamehe, masalafi na wasiokuwa masalafi na wale wote ambao walikwazika na yale maneno yangu ima ya sauti ama maandishi ambayo yametoka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, Instagram na mitandao mingine kama TikTok. Kwanza mimi nilizungumza yale maneno, lakini tulikuwa kwenye grupu fulani la WhatsApp na sikuzungumza eti yatolewe katika mitandao mikubwa kama Facebook sio na nini au kwenye nini huko YouTube. Tulizungumza kwenye grupu na nikafikiri kwamba yataishia huko, lakini pia ni muombe Allah anisamehe kwa kile nilichokifanya, na pia Waislamu wenzangu mnisamehe kwa kile nilichokifanya, na ndio uungwana kusameheana, sababu msamaha ni kujua kwamba Muislamu mwenzako, binadamu mwenzako amekosea katika lile ambalo kwamba anaomba msamaha kwalo. Lakini vile vile niombe jamii kwamba ili jambo wasilichukulie hivyo walivyolichukulia. Ni kweli nilizungumza kimihemko tu, kwa sababu kila binadamu ameumbwa na vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba. Pia niombe familia, pia nimuombe hata mufti na mashehe wote ambao wamekwazika katika hili, niombe radhi kwa hichi nilichokifanya. Kwanza astaghfirullah wa atubu ilayhi, namuomba Allah na natubia kwake, kisha nawaomba nyinyi hususan mufti na wengine wote mnisamehe katika hili. Pia naiomba hususan familia ya Sheikh Muhammad bin Eid rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu, kwa kukwazika kwenu munisamehe, kwa sababu hata kama ndiyo msimamo wa salaf unaelezea hivyo, kufurahikia kwa maana ya kifo cha mtu ambaye mtu wa bid'a, ambao wao wanaona mtu wa bid'a, basi sikupaswa mimi kuyazungumza haya maneno wazi, kuyazungumza kwenye grupu, kwa sababu sielewi kila mmoja na akili yake, mwingine atakuwa ameyachukulia vipi. Kwa hiyo mimi sikudhani vile yalivyochukuliwa yatakuwa na ukubwa kiasi hiko. Kwa hiyo hicho ambacho tunaomba radhi, hata kama ndio msimamo ambao masalafu wako nao, lakini mimi ningebaki nao tu katika moyo wangu msimamo huu. Kile kitendo cha kutangaza hivi nimekosea, kwa sababu watu wengi nimewakera katika hili, na wengine ndio hivyo tena wamefikia hatua kusema maneno mabaya mabaya, wengine mpaka kunitishia amani. Umeona? Sasa mimi ni mwanadamu na kila mwanadamu manake ana ule ubinadamu ambao unamfika, na pia sikupaswa ya maneno kuyazungumza kwa wakati huu. Hata kama ningezungumza, labda ningezungumza wakati mwingine, kwa sababu watu tayari walikuwa na msiba wa ndugu yao shekhe mkubwa katika mashekhe wakubwa. Kwa watu limechukua hamasa kunako na kadhaa, kwa sababu bado jambo lilikuwa liko bichi bichi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba munisamehe sana sana, yani bado tuendelee tu kukinzana katika mikezano yetu, kila mmoja amlinganie mwenzake. Sisi tunawalingania upande wa pili kuja katika sunna, na tunaitakidi kwamba sunna au manhaji salaf ni manhaji haki, na pia na nyinyi pia mnaweza kutulingania kama mtulingania kwamba ikiwezekana turudi huko ambako tulikuwa mara ya kwanza. Hii ndio mfumo wa dini, kwa sababu dini mtu mwisho wake mwema au mwisho mbaya anajua pale si kwamba anaondoka. Mwisho wa siku tunasema tu ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye wakaritadi. Kwa hiyo angalia, waliishi na Mtume lakini baadaye wakaritadi mpaka Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akawarudisha katika haki. Kwa hiyo na nyinyi pia mnaweza mkaturudisha wengine katika haki kama mkiona sisi tuko tulikuwa tumekosea. Lakini kwa ujumla natoa kwanza ile lugha chafu ambayo nimeizungumza ni lugha ambayo haipendezi hata masikio. Mimi mwenyewe baadaye nilijisikia kwa nini nimezungumza hivi, kana najilaumu mwenyewe tu, kwa sababu al-insanu ala nafsihi basira.
Tayib, lakini pia upande wa pili nawaomba wale ndugu zangu ambao wametoa kwenye mitandao na kuanza kunishambulia, mimi binafsi wao nimewasamehe pale ambao wamenikwaza nikosea mimi kama mimi, lakini pia na wao naomba tusameheane katika hili. Lakini pia ndugu yangu Babu Deo namuomba haya mambo ayafute YouTube, na pia namuomba hii clip ikiwezekana aitume kwenye YouTube kwamba mimi nimekosea katika hili, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kisha namuomba Mufti wa Tanzania Abubakar Zubeir bin Mbwana bin Ali anisamehe pia katika hili. Lakini pia naiomba familia ya Sheikh Muhammad bin Eid rahimahullah ta'ala ghafarallahu ta'ala pia wanisamehe na wanichukulie mimi. Kwanza mimi sio mkubwa, ni mtoto tu na wala sina ilmu, mimi ni mwanafunzi tu katika wanafunzi wa elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema na saa hii ombi hili asubuhi nilitupe kwenu, na pia ninaomba yale maneno yangu ambayo yapo kwenye YouTube ambayo yanasambaa, mimi binafsi nimeyafuta. Kwa hiyo naomba tu yasichukuliwe kama hivyo yalivyochukuliwa. Hii ndio kauli yangu. Hakuna alionishawishi, hakuna alioniambia nifanye hivi, ni mimi mwenyewe kwa fikra zangu, kwa mtazamo wangu, kwa muono wangu, kwa sababu nikaona hapa kwa mlango wa dawa, hata kama nataka kumlingania mtu kwa staili hii, basi itakuwa si jambo la kisawasawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni sana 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 munisamee sana katika hili. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki mpaka tukutane naye. Kisha naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma irham mautana wa mauta almuslimin, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Allah warehemu maiti wetu na maiti wa Kiislamu wote wote ambao kwamba wametangulia mbele za haki. Naktafi bihadha alqadar wallahu a'lam. Ni mimi ndugu yenu katika dini Muhammadi Mkwepu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha